Marion Naipei ama naitwa Naipei, Marion Naipei.
Marion Naipei.
Woi mama, 2026 imekukata mapema. Mungu wangu, tumuombe ajoin Hallelujah Challenge. Sai Mosiria yako tu hivi. Pastor Kanyari na 50,000 yake yako tu hivi.
Wataambia watu nini?
Mtaambia watu nini? Woi mtoto wetu Marion. As women tunasimama nyuma yako. Woi, hata sijui tunasema nini kama wanawake.
Hii ni ngumu.
Hii ni ngumu jamani.
Hii ni ngumu kabisa.
Hii imetushinda. Tunataka kukutetea mtoto wetu, inatushinda. Inatushinda kabisa. Na mtu ameexpose video zake huko Telegram za Marion Naipei.
Hey! Ngori.
Simuone tu zalisha kanini na zitoshe. Mpaka mnaenda ku Wai. Waumini kanisa ya Kanyari inaitwaje? Waumini wa Kanyari. Mtumishi wenyu anaunganisha nchi tena kwa mara ya pili hii mwaka. Hey.
Hey.
Watu wamesema tusamee Opande arudi kazi, kwa sababu inaweza kuwa ni Naipei anataka kuwa famous, anataka kupishana na Elisha Kanini, na sisi hatukuwa tunajua Mosiria Geoffrey. Na kierere yako Mosiria, utaficha wapi uso?
Hakufanya due diligence.
Mosiria, utaficha wapi sura yako? Hey.
Nimekataa.
Aki, please tell me this is a joke. Aki woi, niambieni aki ni uongo. Ule dem tulionyeshwa mafrumba ya na Opande. Hewo. Nimesoma pahali ati yeye DCI wameshow yeye ndiye alileak hizo video zake pale Telegram. Guy. Aki niambieni ni uongo. Really? Mtu anaweza jifanya hivyo? Lakini hata kama no, this is a big lie. Mumesoma mami ndio ama ni gutter press. Aki please niambieni hii ni gutter press. It cannot. Manze sikutetea madem ni ngumu. Manze nimekosa, nimeishiwa power. What the hell? Ai.
Mumeona video ya Marion? Marion Naipei. Ile tuumbwa, ile tuchiwawa tulikuwa hapa na tumatusi wakati tulisema Marion Naipei ni malaya. Hiyo tuumbwa, hiyo tuchiwawa. Mumejificha wapi sahi? Guishi. Mumejificha wapi sahi? What you are protecting in that poko is your mothers. You are protecting your mothers because you identify that behavior of Marion in your mothers. Now we have to deal with the small two emotions. Magui Maya. Hata kuita yeye malaya, it's a compliment. That one is garbage. Garbage. Takataka. Ile Mwai Kibaki alikuwa anasema mavi ya kuku. Total garbage. Kuita yeye malaya is a huge compliment. Huge compliment. Siku ingine ukiona watu wakisema kitu, tegea. Wanajua ile kitu wanasema. Hata yule malaya mwenzenu anaitwa Geoffrey Oestrogen Mosiria, I will tag him here. Amejificha, anajaribu kutoa to apologies to uongo hapa. The nature is resetting. It's getting rid of this weakness, of this nonsense. Wewe na tu selective outrage twako mutafagiriwa kama ile takataka that you are, mutupe kwa kiara kuishi.
Najua wengi wenu mnajua strip chat ni nini. Strip chat, kwa wale ambao wajui, Unaweka kamera hapo, unaenda live ukiwa uterenyenye na birthday suit peke yake, na goalpost ziko far apart, duka iko wazi, watu wanaona. So kuna watu wanaingia kwa hiyo live yako, wanalipa kuona and they are ordering you, hebu fanya hivi, and then they are enjoying. Sasa huyu mwenye alitrend tu hapa juzi, watu wakateta, watu wakamtetea, mpaka yule Mr. Wewe we nani, can you be serious in class, akaingilia kati. Nasikia video yake akiwa strip chat akinyonga imeleak. Video yenye ananyonga imeleak. Na
By the way, ni kama kuna watu walikuwa wamekasirishwa sana na hiyo story ya Marion Naipei, wakajiambia, you know what, they're going to do some background check on this chick, waone what she's all about. Na wamepata kenye walikuwa wanatafuta, wamepata strip chat account yake na wametupostia Telegram. And nimeona hizo video na I'm like, okay. Me, I was not surprised at all because already kuna watu walikuwa washasema hiyo ndo kazi anafanyanga, and she's a grown up bana, sijui ako 22 years ama 38 years, I don't know, but she can do whatever she wants. Ni mwili yake, akitaka kuunda do hivyo acha do hivyo. And then kuna dem fulani kwanza nimeona amejam, amejam, amejiambia, yani nilidefend mwanamke oye anajifanya hapa hata ameshemiwa the entire public, na kumbe she's busy shaming herself with her own hands. Like, it's not funny. But at the end of the day, there are very many lessons to be gotten from this entire experience, and the lesson is whatever lesson you want it to be. But I'm sure Geoffrey Mosiria akiona hizo video.
Watu wengine kuwatetea ni ngumu tu sana. Watu wengine kuwatetea ni ngumu tu sana. Nyinyi wote si mnakumbuka Marion, huyu msichana, huyu mwenye walikuwa na kesi na Opande, huyu mwenye Mosiria alisema I'm going to take this case personally, I'm going to deal with it, nini nini, Opande hawezi haribia mtoto mdogo kama huyu maisha yake, nini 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 nini, gaki gaki, hizo zote. Kumbe mtoto mdogo mwenye walikuwa anasema asiharibiwe maisha yake, hey, kumbe she is worse. Now video zake ziko pale Telegram. Kumbe anakuanga OnlyFans. Hii site yenye wasichana wanatoa uchi yao, wanatoa manguo, wanafungua ka laptop ama mbele ya simu, video, wananyonga. It's a site unatumiwa. Then wanajibaka na hizo vitu zao wakifanya vituko. I've received like 6 videos. Nimepatana na video kama 6 zake. Msichana kumbe maisha yake alishajiharibia maisha kitambo. Hata hii video yenye ililiki Opande, I'm quite sure Opande alirecord video, but huenda huyu msichana alimuomba hiyo video, then wakati ama alijitumia. There's something, huyu msichana ni kama yeye ndio alileak hiyo video peke yake, aliirusha Telegram. There is a possibility. Anyway, right now she's trending again. Kuna pale Telegram video zake zimefika akifanya mambo ya wale wanafanyanga pale OnlyFans kama zile za Alicia Kanini, akijifanya mambo yake. So kuna watu wengine kuwasaidia ni ngumu, na kabla usaidie mtu, kabla you side with somebody, hebu mwambie tu afungue roho, aseme ukweli wake wa maneno. Cause now wale watu wenye walikuwa wanataka kusaidia huyu msichana, wale watu wenye walikuwa wanataka kufanya nini huyu msichana, kumbe history yake inaonyesha ni msichana ashazoea hizi vitu, tabia yake yani ni mbaya tu. It is something that she has been doing. Sasa hata kumsaidia history yake already, kumbe it is something she has been doing. Hata huenda hapo ndo walipatana na Opande. We, anyway, video zinaanguka kuanguka. Marion. Ni kubaya, ni kunoma, ni kundialala. Anyway.
Ati baby boy Opande has been proven innocent. He, huku ni wapi mnaendanga watu? Hebu niambieni. Ati nini? Eh? Ati nasikia kuna mahali Marion amepatikana. Hmm? Ati kumefanyika due diligence, eh?
Due diligence investigation. Na mtu asikuja hapa kunicorrect na kizungu. We elewa tu venye nataka kusema. Ati sasa it is not 23 or 24. The lady is actually 38. Na ati huko mahali anauzanga kasusu, ati anaonekana aki hii, ati ile tilto anataka anainkisa kwa nini jamani, ati hata hiyo su hana hiyo, labda ifanywe special delivery, sugashambi hiyo hana, ati it is a very big one, a very big one. Kwa hivyo hata boy child huku alikuwa under siege, eh? Alikuwa angetoboa. And now we understand as to why huyu dem akiwa kwa tumbili alisema Opande generali he didn't make it, hakuenda hapo. Yeah, hakuenda because enyewe I think hiyo ingekuwa ni game ame lose. It's good Opande, you did not go there. You did not get there because you see, I spoke about it. I talked about, sometimes we blame men. We blame men, but hata ndio ukue, now it even explains venye inafika mpaka mwanaume anaona unaweza chukuliwa nini, unaweza chukuliwa hiyo video. Sisemi ni vizuri ilifanyika because mnajua mahali mlipatana, eh? Anyway, mimi sikuangi huko, nasikia tu kuna mahali anaonekana ni mtu anaonyeshanga venye watu watatumia matilto kubwa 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 kubwa. But anywho, this concludes nani hiyo video nilikuanga nimetengeneza na nikistate that at that time Mosiria was standing with the wrong person.
Yaani kuna watu wenye uongo wanachezea Mungu, yani ile tu unachezea Mungu karata just because unataka publication na unataka attention. Sijui kama mumesikia vile Kanyari amefanyia huyu msichana mwenye alikuwa anatembea uchi bila ngodha. Ati amechukua huyo msichana na Marion Naipei akampeleka kwa kanisa yake, ati akamuombea and then akarudi akampatia 50,000 na sasa ati anataka kumfanya akuwe pastor kwa hiyo kanisa yake. Yaani Kanyari anachezeanga Mungu kama Mungu ni ball. Believe it or not, huyo msichana saizi anapata more attention na watu wengi. Unaona vile watu wengi walikasirikia Mosiria kwa sababu walikuwa wanasema huyo msichana the first thing alikuwa anajua huyu jamaa mwenye alimwanika ako na bibi. And in fact ukisikia kwa hiyo conversation anasema we ndio ninataka, we ndio nataka kukupatia. In fact hata kuna mahali penye alikuwa anaguza mrija ya ule jamaa, lakini ule jamaa kwa sababu ya kumexpose na kuonyesha tabia mbaya vile wasichana wengi wanaenda kudandia mabwana za wenyewe, Watu wakatoka nje, wao wanatetea msichana, but wakaona hapana, huyu msichana hata ukiangalia video zake unaona ako immoral, si ati ni msichana ati mwenye ni ako very straight. So believe it or not, Kanyari ameamua kuchukua hiyo mzigo, ameamua kuchukua huyo msichana na sasa huyo msichana atakuwa pastor. Sijui kwa nini Kenya mtu akifanya kitu mbaya ndio wanga tunamuweka pale kwa limelight. Tunataka sasa akuwe pale mpaka akuwe brand ambassador. Manze.
Kuna video niliwatolea hapa online nikawambia opportunity zenye ziko online ni za wasichana kunyongesha tu. But sikuona watu wanatusiana, watu walinyamaza juu wengine wanajua ni ukweli. Na nikawauliza kwa hiyo video, surely sikatai uko biashara na I'm not against your business, but what if hizo video family member wenu ama wako apatane nayo, ama hata hivyo mtoto wako, hata tuseme maybe after 10 years ama 20. Do you know hao watu wako na guts za kuingia mpaka live Telegram? Kuna website mingi sana wanaingia live, wananyongesha tu. Wacha niwaambie, mtu asijifanye victim. Kitu ya kwanza, we unajua kuna mtu ataingia tu hapo ako na simu ingine ana record na wewe uko hapo. Ezi wacheni niwaambie, unaona mtu mwenye ananyongesha live online, huyo si mtu ana deserve any sympathy, lakini utaona mapoko, nisitumie hiyo jina, utaona wale watu wanasupport usherati wakisema msimjudge, ni shetani. Watu waache uvivu ya kuzungusha melon. You can do anything. Hata ukiwa na 10,000 kuna biashara utaanza. Unaweza uza mayai, uanze na tray tatu. Ukiwa na 10,000 hata hizo ni pesa zinaweza weka grocery. Si muache uvivu ya kuhustle.
Eh? Aibu ya kuonekana na baketi ya melon ama ya mayai na ya kuonekana uchi, na si ati uchi ziko appealing. Tuongee reality. Ongelesheni watoto wenu muwaulize. Hizi vintu zikionekana online, are you ready for the shame? Juu unaona watu wanajifanya victim for nothing. Nani ameposti hizo video? Video yenye unaona mtu ako live anawanyongesha tu hata na confidence mpaka shetani anawaogopa. Unajua kuna watu shetani anawaangalia hivyo anaona hawa watu waache kuwekelea shetani. Najua kamati ya roho chafu itasema naoneana. I'm just creating awareness. Wewe kama uko sawa, unaona hizo vindu zako zikijulikana, usikuje ati ye analialia anataka sympathy. Wacheni usherati na muache kuosha usherati. Unajua niliona hypocrites. Kwanza kuna mtu aliniandikia paragraph ati wewe sijui unaonewa. We, mimi nimekutuma. Do you know mimi mtu hata akuwe amelipa dowry siwezi kutumia picha. Woi, woi. Labda nikiwa nimevaa kila kitu. Mimi siwezi kwanza ukiniambia ati nitoe nguo nijipige picha. Do you know, niliona wanawake wengine wakiargue. Unajua unaweza kuwa na mwanaume mwenye unapenda akuombe picha. Mwanaume mgani anakuomba picha ukiwa uchi? Kwani ni cult? Kwani mnadatingi jini? Hey! Ati toa nguo zote nipigie utume. Unless mnadate wachawi, hiyo ni cult. Kama tiaro chafu. Mumeosha usherati mpaka watu hawaogopi. Sasa hii ni kama ati kama mtu kakipatikana na kitu weird, tusimame na yeye ni shetani. Kwani huyu shetani hata anawaogopa. You are the devils. Wacheni tabia mbaya, watu waache immorality. Immorality haina trophy. Watu waache uvivu ya kuhustle. Eh? Ukiwa na pesa kidogo tu unaanza biashara kama tiaro chafu.
Mr. Mo Serious, nafikiri sasa umelearn lesson ya kwamba kabla ukimbie kutetea mtu, chunguza kwanza. Umeona hiyo miwa anatumia kuchokora soko la hisa, eh? Very big. Yaani mpaka hiyo nini yako zishikanishwe kama 10 ndio itoshe hiyo miwa alikuwa anatumia, eh. Tukapiga kelele tunatetea innocent girl, kumbe tunatetea kitu iliharibika kitambo beyond repair. Eh. During time yake sasa ndiye anaenda kwa live kuonyesha watu soko la hisa, alafu unaona vile anaichokora. Hata mwanamume atamsatisfy aje kama yeye mwenyewe ni fundi tayari anajua kutengeza injini yake, eh. Hey, hii ni noma bana. So Mr. Mo Serious, next time sikiza pia Boy Child anasema nini. Sikiza Boy Child anasema nini, Mr. Mo Serious.